Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Leo tupo sehemu ya 12, Nilivyoteswa na Jini Subiani. Kabla ya kuangalia rasmi sehemu ya 12, kwanza ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe mpaka sasa, tafadhali sana hebu subscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani mambo mazuri yote sasa na habari ya mjini ni ABALQAASIM Online TV. Leo tupo katika sehemu ya 12. Kabla ya kuangalia sehemu ya 12, tuangalie kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Zakaria amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na sasa anasafiri kwenda katika mikoa na nchi mbalimbali. Na muda huu tunaozungumza, Zakaria yupo katika nchi ya Dubai pamoja na rafiki zake. Mbali na kwamba wamekwenda huko kwa ajili ya kufanya biashara, lakini wanakula bata pia, wanafanya furaha za hapa na pale. Bahati mbaya, siku moja wakati Zakaria anashawishiwa na wenzake waweze kunywa pombe, wacheze mziki, Zakaria anakumbuka kwamba ana masharti ya utumiaji ya zile pesa, hatakiwi kutumia kwa ajili ya wanawake wala kunywa pombe. Hivyo Zakaria alikataa kata kata kuwafuata rafiki zake, lakini kwa sababu wale rafiki zake hawajui ni kitu gani kinachomfanya Zakaria wakatalie, wao wakawa wanajua tu Zakaria ni ushamba wake tu unamsumbua. Ndipo walipoamua kumtilia kidonge maalum katika kinywaji chake alichokuwa anakunywa ili kiweze kumlewesha. Na tabaan Zakaria alilewa sana, ndipo ndugu rafiki zake wale walimchukua na kuweza kumpeleka chumbani. Na haikutosha kumpeleka tu chumbani, bali walichokifanya waliamua kumletea na mwanamke. Kwa walimpa na mwanamke, Zakaria akalala naye. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam. Zakaria alipoamka asubuhi, pembezoni mwake alikuta kuna mrembo amelala naye. Zakaria alistushwa sana na hali ile, ndipo aliamua kumwamsha yule mwanamke, ambaye mwanamke yule alionekana alikuwa na usingizi mzito sana. Alimwamsha kwa muda, ndipo yule binti aliamka. Zakaria akasema, wewe ni nani? Yule binti akamwambia, ah, ndivyo unavyofundishwa hivyo kwenu, ukiamka na mpenzi wako unaanza kumuuliza wewe ni nani? Zakaria kwa sauti kali akasema, usiletee ujinga wako hapa, nataka uniambie wewe ni nani na umekuja vipi hapa, hebu niambie haraka. Yule binti akamwambia, ah, wewe jana ulikuwa umelewa sana, nilikusaidia kuingia hapa na sikutaka uwe peke yako. Zakaria akasema, una maana umelala na mimi tokea jana, na nani aliyenilewesha mimi? Yule binti akasema, sijui, nilikukuta tu umelewa, halafu mbona makelele asubuhi asubuhi mpenzi wangu, kwani hukufurahia show ya jana? Zakaria akamwambia, unataka kuniambia jana nimelala na wewe kimapenzi, sio? Yule mwanamke akasema, ndiyo, lakini hata ukitaka na leo pia twaweza kufanya hivyo. Zakaria akasema, ni mpumbavu wewe, hebu niondokee hapa. Yule mwanamke akamwambia, kwa nini niondoke haraka hivyo? Hutaki kustarehe na mimi tena? Wakati wanaendelea na ule mjadala wao, mabishano yao, Zakaria alikuwa mkali sana na hakutaka kusikia chochote. Mara ghafla mlango wa chumbani kwake uligongwa. Zakaria akauliza, ni nani wewe? Yule aliyegonga mlangoni akasema, mimi ni Matias. Matias ni mmoja kati ya rafiki zake ambao walikwenda nao kufanya biashara, kununua mambo ya biashara kule Dubai. Alikuwa ni mfanyabiashara mwenzake. Ndipo Zakaria akasema, hebu ingia. Yule Matias aliingia. Zakaria akasema, hebu niambie Matias, huyu mwanamke ni nani? Matias akasema, nawe si ulikuwa umelewa? Binti wa watu alijitolea kukustiri. Zakaria aliongea kwa ukali sana.
Aliongea kwa ukali sana, lakini wale ndugu zake ama rafiki zake hawakumuelewa kwamba Zakaria wanamuweka katika wakati mgumu. Wao hawakulijua hilo. Zakaria akawaambia, nani aliyekwambieni mimi nataka kustarehe na mwanamke? Na kwa nini mliamua kuninywesha pombe? Hivi mnajua mmenitia hasara kwa kiwango gani? Hivi mnajua mmetafuta mabalaa gani? Matias akacheka mara na rafiki zake wengine wakaingia ndani, wakaanza kumcheka na kumwambia, Zakaria, acha ujinga, ni jambo la mara moja tu hilo. Hata hivyo mtoto ni mzuri sana, bila shaka utakuwa umeenjoy. Zakaria wakati muda wote anaongea vile alikuwa anamtazama yule msichana, akaambia, wewe hebu toka zako hapa. Yule msichana akachukua vilivyo vyake akasema, kwa kuwa nimeshalipwa sina tabu, mimi natoka. Mkihitaji huduma yangu nyingine karibuni, niko pamoja nanyi. Yule msichana alitoka nje. Zakaria alichukizwa sana na hali iliyotokea pale. Ndipo akawaambia ndugu zake ama wale wenzake waliofuatana nao, akawaambia, ndugu zangu, naomba sana katika safari zetu msinifanyie haya mambo. Mmenifanyia kitu kibaya sana, hata hivyo sijui nini kitatokea baada ya hapa. Nawaomba sana tena, narudia tena, msijaribu kunifanyia tena kitu kama hiki. Wakamwambia, basi sawa, tumekuelewa bwana, achana na hizo habari, tuendelee na mambo mengine. Naam, Zakaria alimfukuza yule binti, alichukua nguo zake na kutoka. Zakaria hakuwa na amani hata kidogo. Safari yao ilibakiza kama wiki moja hivi ili warudi Tanzania. Lakini siku tatu kabla ya kurudi kwao, usiku, Zakaria akiwa ameshika simu yake akitizama, akiwa na peruzi peruzi kwenye mitandao, ndipo alipopitia katika mtandao mmoja wa Facebook, ikaonyesha kwamba kuna duka la mfanyabiashara mkubwa maeneo ya Dodoma limewaka moto na hakijatoka chochote. Wananchi walitumia juhudi kubwa ya kuuzima moto ule na ikashindikana. Hakuna thamani hata moja iliyotoka. Zakaria alipoangalia vizuri akagundua kwamba duka lililoungua ni moja kati ya maduka yake makubwa pale Dodoma, tena ndiyo duka ambalo Zakaria aliinvesti sana, manake aliwekeza kwelikweli, na ndiyo duka ambalo Zakaria analitarajia katika uchumi wake. Zakaria alishika mikono yake kichwani akapiga kelele, akasema, Mungu wangu, nimepotea sasa. Akatoka nje akaenda katika vyumba vya wenzake na kuwaeleza lile tukio. Akawaambia, jamani, mwenzenu nimeshapata mtihani huku. Wakamuuliza, nini tena? Akasema, duka langu lile kubwa pale Dodoma limeungua moto, nimeona mtandaoni. Wakamwambia, aise, una uhakika ni la kwako kweli? Zakaria akasema, ndiyo, ni duka langu. Wakamwambia, hebu mpigie simu yule kijana ambaye kwamba yupo katika duka lako, anafanya biashara pale, hebu mpigie. Zakaria alipompigia simu hakuweza kumpata yule kijana, simu yake haikuweza kupatikana. Wenzake walisikitika sana, wakasema, pole sana ndugu, sasa tunafanyaje? Zakaria akasema, itabidi mimi nikate tiketi niende kuwahi tukio hili. Baada ya majadiliano mkubwa, ndipo wenzake wakasema, basi kama vipi wewe nenda na hizi biashara zako hapa, tutakuchukulia sisi, tutakuja nazo, usiwe na wasiwasi. Zakaria aliingia mtandaoni, aliitisha tiketi online, alipata, akapanda ndege na kurudi Tanzania moja kwa moja, alishukia Dodoma. Alipofika Dodoma, alikwenda moja kwa moja eneo la tukio. Ni kweli kabisa, alikuta duka lake lote limeteketea, hakuna thamani hata moja iliyotoka pale. Alipokwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo lile kwenda kujua kulikoni, kabla hajakutana na yule kijana wake anayemuuzia pale, alipokwenda kukutana na mwenyekiti, mwenyekiti akasema, hapa kuna summons kutoka polisi, wanahitaji muhusika wa duka hili aweze kwenda wakafanya naye mahojiano. Walimtafuta yule kijana aliyekuwa anahusika hapa, lakini mpaka leo sijapata taarifa zozote. Kwa hivyo kama utaweza, basi chukua hii summons yako, nenda polisi ukawaelezee na uwaambie tukio hili lilivyokuwa, pengine wanaweza kukusaidia kwa uchunguzi. Zakaria alichukua summons ya polisi, lakini alimtafuta yule kijana wake ambaye kwamba yuko pale. Kwa bahati nzuri alimpata kwenye simu na wakakutana. Kijana akamwambia, kikweli boss, mimi mwenyewe sijui chochote. Usiku ndio hii ajali imetokea, na mimi sikuwa online wala sikuwa simu wazi wakati huo.
Nilipoamka asubuhi na mimi ndo nakutana na hii taarifa, mpaka nafika dukani hakuna chochote. Zakaria akamuuliza, je, pesa za mauzo ya mara ya mwisho ulikumbuka kuzipeleka benki? Akasema, hapana, humo ndani kulikuwa kama kuna milioni 7 hivi, imo humo ndani na yenyewe imeteketea. Kiukweli nilikuwa nataka nizipeleke siku ya pili yake benki, lakini ndio likatokea janga hilo, sikuweza kuzipeleka. Zakaria akamwambia, basi sawa, acha kwanza niende polisi nikasikilize nini wanachotaka kunambia. Zakaria alikwenda polisi kuripoti. Baada ya mahojiano ya hapa na pale, polisi wakasema basi tuachie jambo hili, tutalichunguza tujue nini chanzo cha moto huu. Japo Zakaria alikuwa na maduka mengine, lakini hili liko upande wa pale Dodoma na ndio duka lilokuwa kubwa likimuingizia ya faida nyingi sana. Siku ya tatu kabla uchunguzi ule haujakamilika, Zakaria akapewa taarifa kwamba duka lake lingine lililopo pale Arusha pia linawaka moto. Ndani ya wiki moja Zakaria alianza kupoteza vitu vyake taratibu. Mtihani wa kuunguliwa maduka yake kama yote ulikuwa ukifululiza. Wenzake waliokwenda kuchukua biashara kule Dubai nao walirudi ndani ya wiki ile, lakini ajabu, waliporudi biashara zao zote zilitoka salama. Biashara ya Zakaria tu, vitu alivyonunua yeye vilionekana vina deni kubwa na TRA, kwa hivyo vikazuiliwa visiweze kwenda popote, na TRA wakasema wanadai pesa nyingi katika biashara ile. Kwa kweli mitihani ilikuwa ni mfululizo kwa bwana Zakaria. Alikuwa hana raha, hana amani tena. Kwa kuwa kwenye akaunti yake kulikuwa kuna pesa kidogo, Zakaria akasema bora niende benki nikaangalie pesa kidogo nichukue kwa ajili ya kuja kukomboa biashara zangu na nijipange katika mambo mengine. Zakaria alipokwenda benki alichukua ATM yake, alipoingiza ikaonekana kama invalid, yani ATM yake ime expire. Akaona sio shida, akaingia ndani kwa ajili ya kujaza fomu aweze kuwithdraw pesa zake. Lakini wakati amejaza fomu amemaliza, anataka kuzitoa zile pesa, ndipo ikamjibu, akajibiwa kwamba pesa zake haziwezi kutolewa kwani akaunti yake inaonekana imeblokiwa, yani imefungiwa. Zakaria aliwauliza wahudumu wa benki, mambo haya ni vipi na nani aliyoblock akaunti yangu? Wahudumu wakamwambia, kwa kweli hatuna majibu ya moja kwa moja, lakini kama ungelikwenda kwa meneja wetu, pengine yeye angekusaidia na kukupa majibu kwa nini akaunti yako inaonekana blocked wakati wewe mwenyewe huna taarifa zozote. Ndipo Zakaria aliomba kuonana na meneja wa benki hiyo, akakutana naye yule meneja. Meneja akamwambia, nina taarifa ya kuzuiliwa matumizi yoyote ya akaunti yako kutoka polisi na waliozuia ni TAKUKURU. Kwa hivyo kama umekuja, nenda kwa TAKUKURU, kwenye ofisi yoyote ya TAKUKURU unaijua wewe, nenda kawaeleze shida yako, na wao ndo wanajua kwa nini yametokea mambo hayo. Mimi sijui lolote zaidi, wameniambia kwamba akifika mmiliki wa hii akaunti anatakiwa afike TAKUKURU. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu kwa bwana Zakaria. Akaunti yake imeblokiwa, biashara zake zinadaiwa na TRA, maduka yake yote yameungua, amebakiza nyumba pamoja na magari tu baadhi. Maisha yalianza kuwa magumu na mambo yakaanza kuwa magumu kweli kweli kwa Zakaria. Zakaria akamkumbuka yule rafiki yake mchungaji ambaye yeye hakuwa vibaya sana kwa wakati huo, alikuwa anaendesha mambo yake kikawaida tu. Akamfuata mchungaji na kumweleza yanayomsibu. Mchungaji akamwambia, pole sana rafiki yangu, tatizo tunafuata sana nguvu za giza. Sasa nakushauri, kuna mtumishi mmoja namfahamu vizuri tu, tena yeye ni mtu mzuri sana na ana maombi mazuri. Unaonaje nikakuelekeza kwake ukaenda akakufanyia maombi, pengine utafanikiwa. Zakaria akasema, ndugu yangu, hili silo jambo linalohitaji maombi, mimi nitajua nini cha kufanya. Zakaria kwa sasa alikuwa anategemea kazi za kusomesha tu. Taarifa zilienea kwa walimu wenzie, walikuwa wanampa pole tu. Ndipo siku moja kuna mwalimu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Mwalimu Hassan alimwambia, Mwalimu Zakaria, kuna jambo nataka tuongee kidogo. Zakaria akamwambia, ni sawa. Mwalimu akamwambia, basi tenga muda, ukiupata muda Tunatakiwa tukae chini tuweze kulizungumza hilo jambo ninalotaka kuongea na wewe. Zakaria akamwambia sawa, nikipata muda nitakwambia. Ndipo akapanga weekend moja wakakutana na yule mwalimu. Mwalimu akamwambia, ndugu yangu, kwanza pole na misukosuko. Taarifa zako zinatusikitisha sisi sote, lakini kinachosikitisha zaidi ni namna mabalaa na mitihani inavyokufata dabo dabo. Ni kama vile kuna tatizo mahala ambalo wewe hujaligundua. Kiukweli Zakaria anajua kosa lake ni nini, ila kwa sasa anatafuta njia ya kujikimu angalau kujibalance kidogo. Anajua kila kitu. Zakaria akamwambia, asawa, kwa hiyo unataka kunishauri nini? Mimi nimeshapoa, nipe ushauri unaotaka kunipa. Mwalimu Hassan akasema, haya yanayokusibu nahisi kabisa kuna mkono wa mtu. Haiwezekani ndani ya wiki moja majanga yamefuatana kwa kiasi hiki. Zakaria akasema, unamaanisha nini kusema hivyo? Mwalimu Hassan akamwambia, kuna mahala na kushauri ungeenda kutazamia shida ni nini ili ujishughulikie ndugu yangu, maana binadamu sisi hatupendani. Yawezekana wafanyabiashara wenzako wanakuchezea, au yawezekana kuna namna yoyote ile unapata matatizo haya, labda ni binadamu tu wanakufanya hivi. Tafadhali fanya hivyo. Kiukweli Zakaria, kama nilivyokwisha kueleza, anajua kila kitu. Akajikausha tu akasema, ehe, ni wapi huko napotakiwa kwenda? Mwalimu Hassan akamwambia, kuna mji unaitwa Sumbawanga, kijiji kinaitwa Ngende. Nitakupa mawasiliano ya kufika huko, ni muhimu sana, na huyo utakayekutana naye huko atakusaidia sana. Zakaria akasema, oh, unamaanisha ni kwa mganga, sio? Hassan akasema, haswa, lakini ni tabibu gwiji na ni kiboko ya wachawi na michezo kama hiyo, nakushauri ungekwenda huko. Zakaria akasema, okay, sawa, haya, nipe hiyo namba ya simu. Mwalimu Hassan aliingiza mkono mfukoni mwake, alitoa simu yake na kumtajia namba za simu. Zakaria akamwambia, nakushukuru sana na nitalifanyia kazi. Naam, baada ya wiki moja hivi Zakaria alipigiwa simu kutoka polisi TAKUKURU. Alipofika wakamwambia kuwa, mheshimiwa, wewe ndio Zakaria? Akasema ndio mimi. Polisi wa TAKUKURU wakamwambia, TRA wametuletea taarifa hapa kuhusu akaunti yako ambayo inaonekana iliingiza pesa nyingi sana, tena kwa ghafla. Hapa ulipo ni ofisi ya TAKUKURU, tumeagizwa tukufuatilie. Sasa tunataka utujibu maswali yetu, uko tayari? Zakaria akasema, mkuu, nimefanya nini tena mpaka kuitana na matakukuru? Wakamwambia, bila shaka ulikwenda benki na ukapewa taarifa zetu kwamba sisi tunakuhitaji. Ulitudharau, hukufika kwa wakati. No problem, tuna maswali machache tunataka utujibu. Zakaria akasema, sawa, nawasikiliza. Yule mkuu wa TAKUKURU akasema, kwanza tunataka utujibu unafanya kazi gani, na tunaomba utupatie salary ya mshahara wako unavyoingia kwenye ofisi yako. Zakaria alipata hofu sana, akasema, mimi ni mwalimu tu, ninasomesha shule za serikali, pia ni mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Yule afisa wa TAKUKURU akasema, kati ya kazi ya kusomesha, yani ya ualimu, na hizo biashara zako, kipi kilimtangulia mwenzake? Yaani ulianza kufanya shughuli gani? Ulianza kuwa mfanyabiashara ndo ukawa mwalimu, au ulianza kuwa mwalimu ndio ukawa mfanyabiashara? Zakaria akasema, nilianza kuwa mwalimu. Yule afisa TAKUKURU akasema, aha, kwa hiyo kazi ya ualimu ndiyo kazi iliyokuingizia pesa nyingi mpaka ukaweza kuwa mfanyabiashara maarufu, si ndio eh? Zakaria akasema, hapana, hizo biashara zina sababu yake nyingine, sosi yake si hiyo, sababu yake ni nyingine kabisa. Wakamuuliza, ehe, haya tuambie hizo sosi na sababu za biashara zako ni zipi? Zakaria akasema, hizo biashara niliwezeshwa kipesa na mwanamke wangu ambaye alikuwa ni mpenzi wangu, na yeye hakuwa raia wa nchi hii, lakini kwa sasa ameshafariki. TAKUKURU akasema, okay, sawa, alikuwa anaitwa nani?
na amefariki akiwa nchi gani na ni mwaka gani. Zakaria ilibidi ataje jina la Dalia huku akiwa na hofu nyingi sana. Akawaambia huyo mtu anaitwa Dalia. Ndipo polisi waliingia mtandaoni na kumsearch kama walivyoelekezwa na ubini wake. Walipomuona wakasema, aha, huyu msichana anashutumiwa kwa kesi za mauaji, yeye na wenzake wengi, alafu ni waporaji pia. Huu ni mtandao na micheni ambao tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana. Wanashutumiwa pia kwa kuua familia nzima kwa kuichoma moto. Kama ndiyo alikuwa mpenzi wako, ina maana unashirikiana naye. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Utakaa hapa ili tuendelee kufanya uchunguzi. Zakaria alikamatwa akawekwa chini ya ulinzi kwa sababu ya maelezo yake. Baadhi ya marafiki zake waliposikia walimpambania walau wamtoe kwa dhamana. Polisi walikubali kumpa dhamana, ila walichukua kila kitu chake ikiwemo pasipoti yake, majumba yake na magari yake ili wamchunguze. Na moja kati ya masharti aliyopewa, alikuwa haruhusiwi kutoka nje ya nchi mpaka pale kesi itakapomalizika. Mmoja kati ya watu waliompambania alikuwa ni yule mchungaji. Alipotoka tu, mchungaji akamwambia, sikia ndugu yangu, kipindi hiki upo kwenye hali ngumu sana. Tumia haya mafuta ya upako ya kusaidie angalau kufungua baadhi ya mambo. Zakaria alitumia yale mafuta ya upako, angalau baadhi ya watu sasa walikuwa wakimsaidia kidogo kidogo. Akiwa anatumia yale mafuta, siku moja akaota ndoto yupo kwenye basi, kama anaenda safari ya mbali hivi kidogo mkoani. Ndani ya lile basi, siti aliyokuwa ameketi, pembeni yake alikuwa amekaa msichana mrembo sana. Zakaria akahisi kama amepitiwa na usingizi. Yaani hapa alipo anaota yupo usingizini, lakini ndani ya ndoto pia anaota amesinzia akiwa kwenye basi. Akapitiwa na usingizi kidogo, ndipo akaanza kuhisi mule ndani ya gari watu wote waliopanda walikuwa ni mbwa watupu. Yaani kuanzia dereva mpaka abiria wote walikuwa mbwa, ila binadamu alikuwa ni yeye tu na yule binti aliyekaa pembezoni mwake. Zakaria akamwambia yule binti, hivi humu binadamu ni wangapi? Binti akasema, binadamu ni mimi na wewe tu, tumetekwa mzee, tunaenda ujinini, tunaenda kuliwa nyama. Zakaria akainuka kwenye siti akaanza kupiga kelele, anasema, we dereva, simamisha gari nishuke. Mara gari ikasimama, lakini akiangalia anaona abiria wote wanamtazama yeye na wamerudi kwenye hali ya kawaida, yaani wote wamekuwa ni binadamu sasa. Kijana mmoja aliyekuwa amekaa nyuma ya siti yake, nyuma ya siti alokaa yeye, akasema, bro, vipi bana? Mbona unatuletea kelele? Zakaria akabaki mdomo wazi. Mara konda akasema, dereva, tuendelee na safari bwana. Zakaria akamuuliza yule msichana aliyekuwa karibu yake, eti samani, kwani hapa tumefika wapi? Yule msichana akasema, tupo Lindi hapa. Zakaria akamuuliza, kwani kufika bado eh? Yule binti akasema, hapa na kwa mzee Samonge ni mbali sana, vumilia tu. Zakaria akasema, umejuaje kama mimi nakwenda kwa huyo mzee? Yule binti akasema, hii gari watu wote tunaenda huko. Zakaria akastuka kutoka usingizini. Asubuhi alipigiwa simu na yule mwalimu. Sasa baada ya kutoka usingizini akawa anaiwaza sana ile ndoto yake, lakini asubuhi yake akapigiwa simu na yule mwalimu Hassan na kumwambia nataka tuonane. Walipokutana, mwalimu akamwambia, vipi, ulimpigia simu yule mzee Wangende? Zakaria akasema, hapana mwalimu, hata hivyo sikumpigia, si kwa sababu sikupenda au sikutaka, hapana, namba ya simu imenipotea, hata sijui imekwenda wapi. Mwalimu Hassan akamwambia, ndugu yangu usidharau, nenda, unaweza ukapata suluhisho. Zakaria akasema, basi naomba unipatie tena hiyo namba ya simu tafadhali, tena nimpigie hapa hapa. Mwalimu Hassan akamtajia tena ile namba ya simu. Zakaria akamwambia, ni sevu jina gani hii? Mwalimu Hassan akamwambia, andika mzee Samonge. Zakaria akashtuka, ni pale pale kama ile ndoto ikakliki kwenye kichwa chake. Akasema, mzee Samonge ndo ninayemfuata huko? Akamwambia ndiyo.
Kwani vipi? Zakaria akaanza kumsimulia Mwalimu Hassan kilichomtokezea kwenye ndoto na namna alivyolisikia lile jina. Mwalimu Hassan akamwambia, safi, vizuri sana. Hiyo ni ishara kwamba unatakiwa ufike bila ya kuchelewa, na huko inaonekana ndiyo kwenye usalama wako. Kwa hiyo tafadhali, bila ya kupoteza muda, hebu jitahidi uweze kwenda hiyo safari. Kinyume na hapo unaweza ukapotea, ndugu yangu. Nakupenda sana, fanya hivyo. Zakaria akasema, sawa, naweza nikafanya hivyo, lakini nina ombi moja kwako. Mwalimu Hassan akamuuliza, ombi gani hilo? Zakaria akamwambia, unaonaje ukanisindikiza ukawa kama mwenyeji wangu? Mwalimu Hassan akamwambia, bwana mkubwa, unakumbuka kwamba tunafanya kazi eh? Tunaweza vipi kuruhusiwa sote kuondoka na sisi kazi yetu ni kusomesha? Haiwezekani, sisi tuko darasani, uende tu peke yako. Zakaria akasema, niko tayari kukuombea ruhusa kwa mkuu wa shule, nitajua mimi namna ya kuongea naye, ili mradi tu nisindikize. Mwalimu Hassan akamwambia, kama ni hivyo sina tabu, nitakusindikiza, lakini usije ukamwomba ruhusa ukamwambia tunaenda kwa mganga na mimi ndo nakupeleka, na sije nikaonekana mimi ndo kigagu bure cha shule nzima, nikaonekana mimi ndo nawaroga watu. Tafuta njia nyingine. Zakaria akamwambia, nitamwambia kwamba nimefiliwa ama nitaweza chochote cha kusema, unanisindikiza kwetu na mimi nitajua namna ya kuongea na mwalimu. Akasema, sawa, ikiwa utapata ruhusa ya watu wawili, mimi niko tayari kukupeleka. Ndipo Zakaria alikwenda kwa mkuu wa shule akamueleza alichomueleza. Mkuu wa shule akamkubalia, akawapa wiki moja, akamwambia, nakupeni wiki moja, wewe na mwenzio muwe tayari mmesharudi katika hiyo safari yenu. Zakaria alifurahi sana kwa sababu aliruhusiwa kwenda na mwenyeji wake. Ndipo alipokwenda pale Mbagala kwa ajili ya kutafuta usafiri wa kuelekea huko maeneo ya Sumbawanga. Lakini walipofika pale stendi wakaambiwa gari imejaa, hamtoweza kupata siti za kukaa pamoja. Badala yake mtapata siti kila mtu na ya kwake na mtakaa tofauti. Wakasema no problem, hamna shida, alimradi sisi tunataka tuweze kufika tu sehemu husika. Katika siti walizokatiwa kila mtu alikaa ya kwake. Siti ambayo alikaa Bwana Zakaria, pembezoni mwake upande wa dirishani alikuwa amekaa binti aliyefanana sana na yule aliyemuona kwenye ndoto, kwa maana kuanzia mavazi, sura na muonekano. Naweza kusema binti yule yule aliyekaa naye kwenye siti alipokuwa kwenye ndoto, ndiyo binti huyo huyo aliyekaa naye sasa kwenye uhalisia wakati wanaanza safari yao. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose sehemu ijayo ya kisa hiki ili uweze kujifunza mengi matukio yanayojiri katika kisa kama hiki. Asante kwa wewe ambaye umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa. Wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali subscribe sasa ili tuweze kwenda sambamba kwa kila kisa kinavyoweza kutokea. Wale ndugu zangu ambao wanahitaji dawa zetu, dawa zile bado tuko nazo. Tuna dawa inaitwa Mawadda, sabuni Mawadda. Hii ni sabuni ya kukufanya wewe ujisikie vizuri na urelax siku nzima. Lakini sambamba na hayo kuna dawa mpya zimetoka, ambazo dawa hii moja inaitwa Lar. Tulisikia katika kisa hiki cha Zakaria, dawa ambayo ukijipaka katika mwili wako, basi kama kuna mtu mbaya anakusogelea anapigwa shot, inaitwa Lar. Lakini iko dawa inaitwa Sulhu. Sulhu ni dawa ambayo wewe utakapokuwa na tatizo, unataka kwenda kuomba kazi, unataka kwenda kuomba kufanya interview, unataka kwenda kuchumbia, unataka kwenda kumkopa mtu, hiyo dawa ni sababu tu, utaichoma. Ukishaichoma dawa hiyo, utatia nia zako, utakwenda kumwendea huyo mtu, basi utaona ajabu unavyofanyiwa haraka shida yako na huyo mtu. Dawa hii pia ipo na inapatikana kwetu kwa namba za simu hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi zote utazipata Kigamboni pale, ukishavuka tuna pantoni utasema nataka kwenda Magogoni, mwisho wa bajaji utazipata. Lakini hali kadhalika kwa kule Zanzibar pale Kibweni karibu na Tulip Hotel, wanasema karibu na Ikulu ya zamani, sasa hivi panaitwa jumba la makumbusho Kibweni. Ukifika pale utapiga simu namba hizi hizi na utaweza kutupata. Dawa nyingine tulionayo ni dawa Al-Quwa. Dawa hii ni kwa ajili ya wanaume tu, naeleweka zaidi nikisema kwa ajili ya wanaume tu. Iko dawa inaitwa nguvu za asili, Natural Power, Quwwatul Asli. Hii sio dawa ya nguvu za kiume peke yake, ni dawa ya nguvu za asili. Je, umepotelewa na nguvu zako za asili? Miti 19 ni dawa yenye uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah, yenye kuongeza na kurudisha nguvu za asili. Huondoa matatizo ya ngiri na machango kwa kina mama na hedhi hali kadhalika, lakini pia hutia nguvu na kuleta ladha ya tendo la ndoa, lakini huondoa nuksi na uchawi ndani na nje ya mwili, lakini nuru ya mwili na kung'arisha nyota, huondoa majini, uchawi mwilini na nyumbani. Ni dawa mujarrab sana, ningelipendelea kila mmoja aweze kuipata. Lakini iko dawa pia vile vile inaitwa miti saba almujarrab. Miti saba almujarrab ni dawa ambayo mtu unapoitumia, kama vile kwa mfano uliwahi kufanywa dua sasa ya kuua majini, wale majini wakafa, lakini hawakutoka nje, wamefia ndani ya mwili, au uchawi umekufa ndani ya mwili au kutoka nje, basi dawa hii itaweza kusafisha na kuondoa. Mtu ulikuwa na majini, ulikuwa unapandisha, sasa upandishi tena, lakini kuna vitu vinakutembea tembea mwilini. Tumia miti saba mujarrab, itaweza kuondosha. Lakini pia miti saba mujarrab kwa watu wenye nimonia, maumivu makali ya tumbo, matumbo kunguruma, tumia dawa hii. Hedhi kali sana, tumia dawa hii. Watu wanaoota wanakula vyakula usingizini, pia tumia miti saba mujarrab, itakuonyesha maajabu. Iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kazi yake ni kukung'arisha nyota yako, lakini vile vile kuondoa maumivu ya mwili. Kama unaumwa mgongo, kiuno, jino, kichwa, basi ukitumia Annabatil Munawwara ina uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah kukuondolea hayo matatizo. Iko dawa inaitwa El Khaizaran. Khaizarani ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kukuondoa wewe katika matatizo ya chuma ulete ama magomvi katika nyumba, mandoto mabaya. Ukitumia Khaizarani hayo mambo yanaweza kuondoka kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iko dawa inaitwa Maun Nur. Maun Nur, haya ni maji yaliyotengenezwa kutokana na vyanzo vya aina saba vya maji, yani visima saba: kisima cha Manga Pwani, maji ya Waridi, maji ya Zamzam na maji ya aina saba, maji ya mvua na maji kama hayo, yametengenezwa yote yakaingizwa katika chupa moja, ili ukitumia maji hayo basi mambo yako yanafunguka. Kama tunavyojua kupitia maji kila kitu kinakuwa hai. Namba zetu za simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Dawa hizi zinatumwa popote pale Tanzania, duniani kwa ujumla. Lakini siku ya mwezi 15 Shaabani, mwezi 15 Shaabani kutakuwa na dua kubwa sana tunaifanya nisfu Shaabani, tutaifanya live na ni dua ya free kabisa, hutoi chochote, utashiriki katika dua hiyo. Cha kufanya wewe tu kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vya live vinavyoruka kila siku saa 3 usiku ili uweze kusikiliza ratiba za dua hii inakuwaje. Kwa sasa sina la ziada, niwaambie na washukuru wote. Tuchukua maji yako, weka karibu na mdomo wako ili tufanye dua, hasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatufanyia wepesi katika mambo yetu inshallah. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, twende tufanye dua hii kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwal, inaanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali biamradhi wa fukudani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlan, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akithari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi muepuke, Kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga, hata robo usibaki. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima ipate. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yoyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi yakauke chaukuni. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anataka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo umpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, na usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii ipande hadi mbinguni, pasiwe wa kumuokoa adui yetu pande zote duniani, tena imwingie adui yetu kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mke mkali kama pilipili, Ya Rabbi, kila aliye na mke mkali kama pilipili, Ya Rabbi, kila aliye na mke mkali kama pilipili, mjalie upole baridi uso usio na ndimu. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, sio kama bulbuli, asiwe uso wa ndimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na mke mkorofi mfanyie sahali, awe mpole latufi na tabia za halali, awe na kheri lukuki na shari asizijali. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jimwagie mwagie mwilini mwako, mengine kunywa. Insha Allahu taala tutakutana katika episodi inayofuata. Usiache kufuatia vipindi vyetu vya live TikTok ABALQAASIM 6 pamoja na YouTube hapa kila siku saa 3:15 usiku. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.